إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فلقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. Ndugu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an ametangaza wazi na kubainisha ujumbe huu umfikie kila mwanadamu, ya kwamba iwe itakavyokuwa na watu waabudu namna watakavyoabudu, lakini watambue inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini yenye thamani, dini ambayo yatambulikana mbele Allahu jalla jalaluhu ni Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala baada hapo akatoa tahadhari kali kwa wale ambao wanafuata dini isiyokuwa ya Uislamu kwa kuitakidi kwao kwamba hiyo ndiyo dini bora kwao. Qala Allahu ta'ala: wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Yaqulu Allahu jalla jalaluhu: wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan, yoyote ambaye ataitafuta isiyokuwa ya Uislamu kwamba ndiyo dini kwake, amebainikiwa kwamba Uislamu ni dini, lakini akafuata uongofu na miongozo ya dini isiyokuwa ya Uislamu, na akawa abainishiwa usahihi wa Uislamu na ukweli wa Uislamu na uhakika wa Uislamu, lakini yeye akaitafuta na kuifuata dini isiyokuwa ya Uislamu, malipo yake Allahu jalla jalaluhu asema falan yuqbala minhu, hiyo dini aifuate namna atakavyoifuata, aipende namna atakavyoipenda. Falan yuqbala minhu, hatokubaliwa na dini hiyo mbele Allahu jalla jalaluhu. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, pamoja na hivyo akhira atakuwa ni miongoni mwa waliokula hasara mbele Allahu jalla jalaluhu. Ndugu Muislamu, aina alladhina yattabi'una ghayra hadi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min al-kuffar, wako wapi wale makufari ambao wamebainikiwa ya kwamba Uislamu ndiyo dini bora hadi kuanzia zama za Nabii Allah Isa alayhi salam, pamoja na kuwabashiria wao kwamba atakuja mtume baada yake Ahmad Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na hivyo wakaifuata dini isiyokuwa ya Uislamu. Ndugu Muislamu, al-Islam dinullah, al-Islam dinul anbiya, al-Islamu dinur rusul.
Uislamu ni dini ya Allah, Uislamu ni dini ya mitume wa Allah, Uislamu ni dini ya manabii wa Allah. Hasa ewe mwanadamu, kama dini hii ni ya muumba wako na mitume ambao waliotumwa na muumba wako na manabii ambao walioletwa na muumba wako, famadha ba'da alhaq illa ad-dalal, hakuna baada ya haki ambayo ni Uislamu isipokuwa ni upotofu. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi marahu al-imaman al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la yasma'u bi yahudiyyun wala nasrani thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bi illa kana min ahli an-nar. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema la yasma'u bi, hasikii kuhusu mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam, hasikii kuhusu hii da'wa yangu, yahudiyun wala nasraniyun, imma hiyo da'wa aisikie ni Myahudi au ni Mnasara, thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bi, kisha akafa na hali ya kuwa yeye hakuamini na kuwafuata yale ambayo aliyotumwa nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, illa kana min ahli an-nar, isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni. Sasa Muislamu, Allahu jalla jalaluhu amekuchagua katika waja wake, akakuruzuku neema ya Uislamu, ukazaliwa ni Muislamu, ukaleleka kwenye malezi ya Uislamu, ukakulia kwenye dini ya Uislamu, ukasoma kwenye vyuo vya Uislamu. Mpaka hapo tu bado hutambui thamani ya Uislamu. Na wakati Allahu jalla jalaluhu atangaza wazi kwamba dini anayoiridhia ni ya Uislamu na dini ambayo anaikamilisha ni ya Uislamu. Mwanadamu yaswali hajui kuswali, watu watawadha hawajui kutawadha, watu wala na wake zao yakitokea mambo hawajui wafanya nini. Allahu jalla jalaluhu kamtumuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kulibainisha kila jambo ambalo kuna haja mwanadamu kulijua. Ewe Muislamu, miongoni mwa neema adhima ambazo Allahu jalla jalaluhu alizowaneemeshea hawa Waislamu, an akmala lahumuddin, ni kuwakamilishia wao hii dini. Dini imekamilishwa kila sehemu, hakuna sehemu ambayo Allahu jalla jalaluhu aliiweka hapo ulimwenguni isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kaifundisha. Qala Allahu ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo ambayo ilikuwa ni yaumul hajj al-akbar, siku ya Arafa, ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Allahu jalla jalaluhu amteremshia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maneno ambayo yalisomwa na yatasomwa na yataendelea kusomwa na pia yatasomwa. Allah amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimewatimizia kwenu neema yangu Uislamu, wa raditu lakumul islama dina, na nimeridhia Uislamu kwenu ndiyo dini. Dini ambayo aloiridhia Mola wetu mlezi jalla jalaluhu ni alislam, fala ba'da. Na ili iambiwe huu ndio Uislamu ambao alioridhia Allah. Hii siku ambayo alioiteremsha hii aya Ili ionekane kwamba huu ndio Uislamu ambao Allahu jalla jalaluhu aliutangaza kwamba ameukamilisha na ameuridhia mbele ya watu. Uislamu wako uwe sambamba na wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu wako viegezo vyake na miondoko yake katika ibada na miondoko yake kwenye miamala iwe iko sambamba na miondoko wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Allahu jalla jalalu kashatangaza wazi kwamba hii dini ya Allah imekamilika, haihitaji ziada wala haihitaji naqs, vile ilivyofuata kwa kadri ya uwezo wako bila kuzidisha. Pengine Muislamu aweza sema, kwani hii ndio aya mwisho ambayo imeteremka? La. Kisha mbona mwasema kwamba dini imekamilika? Naam, dini imekamilika, na wala sio aya ya mwisho iliyoshuka. Baada ya aya hii ya Allahu jalla jalaluhu ziliteremka ayat nyingi za Allahu jalla jalaluhu, lakini kila aya ambayo iliyoshuka imekuja kutilia mkazo ile sharia ambayo ilikuwepo kabla hii aya kushuka. Hebu tafuta wewe Muislamu, je, baada ya aya hii kuna sheria mpya yoyote ambayo Allahu jalla jalaluhu kaiteremsha? Kuna mfumo wowote ambao Allahu jalla jalaluhu baada ya aya hii kushuka aliiteremsha kwenye aya fulani? La. Kwa hiyo dini ya Allah ni safi, imekamilika kisawasawa. Kwa hiyo Muislamu afuate ilivyo bila ziyadatin wala nuksana. Walajli dhalika qala al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra rahimahullahu ta'ala, fama lam yakun yawmaidhin dinan la yakunu al-yawma dina. Intabih, fama lam yakun yawmaidhin dinan, lile ambalo halikuwa ni dini hiyo siku ambayo yashuka hii aya, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Ile aya hii iliposhuka, lile ambalo halikuwa ni dini wakati hii aya ikishuka, la yakunu alyawma dinan, leo haliwi dini bwana, wadanganya tu. Leo haliwezi kuwa ni dini wakati Allahu jalla jalaluhu kashatangaza kuwa dini ameikamilisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo wewe fanya, wewe endelea, vumbua utakachovumbua kwenye hii dini, lakini ujue fama lam yakun yaumaidhin dinan, si dini lile ambalo halikuwa ni dini hii aya iliposhuka, fala yakunu lyauma dina, leo haiwezekani kuwa ni dini. Shita am abait, upende ukatae, haiwezi kuwa ni dini, kwa sababu Allahu jalla jalaluhu kashatangaza wazi kwenye Qur'an, na kila mmoja aya hii waisoma. Tafsiri za Kiswahili zipo, fuatilia uangalie maelezo. Tafsiri za Kiarabu kwa wasomi zipo, fuatilia uangalie maelezo. Lile ambalo halikuwa ni dini iliposhuka hii aya, fala yakunu lyauma dina, leo haliwezekani kuwa ni dini. Ndugu Muislamu, Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam alielezea mambo ambayo yalitokea na akaelezea mambo ambayo yatatokea na bado yataendelea kutokea. Kwa masahaba yalitokea radhiallahu anhum, na waliokuja baada ya masahaba yalitokea, na hadi bado yaendelea kutokea mpaka sasa zama zetu. Fa an Abi Hurairah radhiallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ. في رواية: وسيعود غريبا كما بدأ غريبا فطوبى للغرباء. رواه الإمام مسلم. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, bada al-islamu ghariban, Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni. Watu walipata tabu kukubali Uislamu. Umar radhiallahu anhu wa kana min a'zami almu'aridin lilislam, alikuwa ni miongoni mwa watu wakubwa ambao wanaopiga vita Uislamu. Khalid radhiallahu ta'ala anhu warda pia alikuwa ni miongoni mwa watu wakubwa wanaopiga vita Uislamu, kwa sababu Uislamu kwao ulikuwa ni mgeni. Hawa masahaba mnawataja, Bilal radhiallahu anhu, Abu Bakar radhiallahu anhu, Uthman radhiallahu anhu na wengineo masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Kwao dini ya Uislamu ulikuwa ni ugeni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama badaa ghariban, hii dini ya Uislamu itarudi vile vile kuwa ni geni kama vile ilivyoanza kuwa ni ugeni kwa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, fatuba lilghuraba, hongera, mafanikio, malipo makubwa, pepo ni kwa wageni wa zama hizo. Si dini ilianza ni geni na itaendelea kuwa ni geni. Hongera kubwa ni wageni wa zama hizo pindi dini itakapoonekana kuwa ni geni kwa watu. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum warḍahum, fi riwayat at-Tirmidhi qila ya Rasul Allah man al-ghuraba, hawa wageni wa zama hizo ni akina nani ewe Mtume wa Allah? Kwa sababu umesema kwamba hongera na pongezi kubwa zitawafikia wageni wa zama hizo na pepo itawafikia wageni wa zama hizo. Manil ghurabau ya Rasulullah, hawa wageni wa zama hizo ni kina nani? Faqal alladhina yuslihuna ma fasada an-nas, alladhina yuslihuna idha fasada an-nas, ni wale ambao watayaweka sawa na kuyarekebisha yale ambao wameharibu watu. Wa fi riwaya alladhina yuslihuna idha afsada an-nas min sunnati, wageni wa zama hizo ni wale ambao watayaweka sawa na kuyarekebisha yale ambayo watu wameyaharibu kwenye sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kila Muislamu ad-da'i ila Allah al-mukhlis fi da'watihi yad'u ila Allah ta'ala, akisimama kuyarekebisha yale ambayo watu wameyaharibu, huu ataingia kwenye ghuraba. Na haya yalianza za masahaba radhiallahu anhum na yaliendelea kuwepo na bado yataendelea kuwepo, lakini kwa maduatun ambao ni wa kweli kwenye hii da'wa. Al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala aeleze athar kupokea kwa Nafi' Maula ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema atasa rajulun ila janibi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuna siku moja alichimua mtu ubavuni mwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Alipochimua, bila shaka mwajua Muislam anapochimua aseme alhamdulillah, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha atasa ahadukum falyahmadillah. Huyu bwana akasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Amechimua asema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu akamwambia, wa ana aqulu, mimi pia nasema alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Shika vizuri, alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Mimi pia nasema maneno hayo hayo uliyoyasema, lakini akamwambia mwisho, laisa hakadha allamana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bal allamana an naqul alhamdulillahi ala kulli hal, bali mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ametufundisha tuseme alhamdulillahi ala kulli hal. Tabi'i ambaye aliyemuona sahaba, bila shaka ni tabi'i, achimua mbele ya Ibn Umar asema alhamdulillah, azidisha wassalamu ala rasulillah. Ibn Umar radhiallahu anhuma amwambia hapana, Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakutufundisha hivyo. Billahi alaykum ikhwa, barakallahu fikum, law Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma angekuwepo zama hizi, kisha akamsikia Muislamu achimua akaongeza wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bila shaka amemtakia salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Ibn Umar radhiallahu anhuma akamkataza kumwambia hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyechimua hakufundisha aseme hivyo. Billahi alaykum, angeambiwa humpendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Billahi alaykum, angeambiwa humpendi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini wewe wakataa kutakiwa salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam? Yani mimi namtakia salamu na Allah asema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mimi namtakia salamu Mtume, wewe Ibn Umar wanaambia sivyo hivyo, niachane na hii sigha. Wallahi billahi tallahi, Ibn Umar lau angekuwepo angeambiwa hivyo. Kwa sababu gani Ibn Umar alikataza hili? Kwa sababu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilivyokuja, anayechimua aseme alhamdulillah. Hii ndiyo sunna. Kwa kuelewa kwake hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna alghurabaa humul ladhina yuslihuna idha afsada an-nasu min sunnatihi sallallahu alaihi wasallam, ndiyo alimkataza huyu tabi'i na kumrekebisha na kumfundisha kwamba hii ndiyo sigha ya Mtume, hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha. Na ni mengi ndugu Muislamu, pengine nawapatie mfano au mifano kadhaa ambayo hivi sasa yaendelea. Wewe umeyaona, mimi nimeyaona, na mwingineo pia ameyaona, na kila siku twaendelea kuyaona. Qala sallallahu alayhi wasallam, idha tathaaba ahadukum falyadha yadahu au thawbahu ala fihi, fi riwaya ala famihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, pindi anapopiga miayo mmoja wenu, basi aweke mkono wake au aweke nguo yake kwenye mdomo wake, wala yawi, wala asitoe ile sauti, fa inna ash-shaytana yadhaku minhu, hakika ya shaytan wamcheka. Wa fi riwaya fa inna ash-shaytana yadkhulu fi fihi, hakika ya shaytan aingia kwenye mdomo wake. Pengine kama ushaiona Muislamu apiga miayo, badala aweke mkono afanye isti'adha, asema a'udhu billahi minash shaitani rajim. La, sawa, jikinga na shaitani kweli, lakini hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha. Si Mtume amesema kwamba shaitani wa kucheka, ili wewe ujikinge na shaitani lazima useme a'udhu billahi? La, a'udhu billahi kweli ipo, lakini hii si pahala pake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefundisha mtu anapopiga miayo aweke mkono wake au nguo yake, ile sauti yake isitoke. Ndugu Muislamu, ni mengi ambayo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yameharibiwa ilman au jahlan, kwa kujua au kwa kutojua. Na miongoni mwa mambo ambayo watu wameyaharibu na wamefanya kinyume katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa safu pindi anapopanga safu asema al-awwal fal-awwal, watu wajaze safu ya kwanza, ya kwanza ikijaa iende ya pili, ya pili ikijaa ya tatu, lakini safu haijajaa Waislamu wako nyuma. La, kwa hiyo ghuraba, ili wapate hii hongera na pepo ya Allah jalla jalaluhu, ni waweke sawa haya yaliyoharibiwa. Ongea, ongoza, waelezee watu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameweka wazi kwamba safu ya kujazwa ni ya kwanza ya kwanza mwanzo, kisha ndiyo safu nyingine iungwe. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, faya ayuha nnasu ibadallah. Ndugu Muislamu, mfano mwingine nawapatia wa mwisho. Mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam amefundisha kwamba mnaposikia adhana museme kama vile anavyosema muadhini. Idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqul, pindi mnaposikia adhana yaadhiniwa, basi na nyinyi semeni vile vile mithla ma yaqul, mfano muadhini anaoyasema, nyinyi semeni hivyo hivyo. Si tumeambiwa kwamba al-bakhil man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Sasa ikafikia Allahu akbar, Allahu akbar, ukafuata wengine ukafuata ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Allahumma salli wa sallim alayhi. La, ni kweli bakhili ni yule ambaye aliyetajwa mtume mbele yake simswalie, lakini hapa imefundishwa la qiyasa fi mawridi nafsi. Nafsi imesema, dalili imesema, hapa sema hivi, wengine sema utakavyo, hapa weka hivi, wengine sema utakavyo. Kwa hiyo ashhadu anna Muhammadan rasulullah, sema ashhadu anna Muhammadan rasulullah hivi hivi. Lau kamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukwambia ni kweli swala ya Mtume ni bora. Sitasema kama alivyosema Ibn Umar, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, tukuongezea na hiyo, lakini ma hakadha allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi sivyo alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kila ambalo waelezewa, ima ni shekhe akuelezea wamwamini, ima ni mwanafunzi akuelezea mwambie hayo unayonielezea, je, ni ya kweli? Na kama ni kweli nithibitishie, qala Allah, qala rasuluhu, qala as-sahabatu hum ulul irfan. Sababu dini yetu imejengewa na kitabu Allah wa sunnatu rasulillah ala fahmi sahabati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Pengine naweza kuambia si dalili ipo hii, sawa, ipo hii aya au hii hadithi walielezewa waliokuwa bora kutuliko. Abubakar radhiallahu anhu wardah, aya hii aliifanyia kazi vipi? Umar, Uthman, Ali, Talha, Khalid wa ghayruhum min as-sahaba, madha amilu bihadhihi al-aya, waliifanyia kazi gani hii aya? Dini yawekwa hivyo, maana kila mmoja akiachiwa afanye atakavyo. Dalili Allah sema hivi, atakuja mwingine illa fa dalili Allah amesema hivi. Je, sahaba Rasulullah ambao walioipokea dini kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Ghadhan tariyan, madha amilu bihadhaini nassain. Hii aya tumeitoa, hadithi tumeitoa, waliitendea kazi vipi hizi nasi? Hakadha dinuna, barakallahu fikum, hii ndio dini yetu. Kwa hiyo Muislamu kila unalolifanya si ibada, mwambie thibitisha hilo unalolisema kwa dalili ya Allah na kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena sharti sunna iwe ni sahiha. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، اللهم انصر إخواننا في كل مكان، في فلسطين وفي جميع بلدان المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.